Israeli ya kale ni jina la watu au taifa walioitwa taifa teule katika Tanaki au Biblia ya Kiebrania. Kwa hiyo pia katika Agano la Kale lililo sehemu ya kwanza Biblia ya Kikristo. Kihistoria waliishi katika nchi iliyoitwa Kanaani, halafu Israeli, baadaye pia Palestina, kuanzia mwaka wa 1200 KK hadi mnamo mwaka wa 70 BK Waroma wa kale walipovamia na kuharibu Yerusalemu, ambao tena mwaka wa 135 waliwafukuza wote kutoka nchi yao. Wenyeji walijiita mwanzoni Wanaisraeli na baadaye pia Wayahudi. Historia ya Israeli ya kale inaanza tangu kupatikana kwa taifa hilo katika nchi yake inayoitwa Israeli. Kufuatana na masimulizi ya Agano la Kale, taifa la Israeli lilianzishwa na wana wa Israeli waliotoka Misri chini ya uongozi wa Musa na kuvamia Kanaani mnamo mwaka wa 1200 KK chini ya Yoshua. Wataalamu wengi wa kisasa wanaona ya kwamba taifa lilitokea hasa ndani ya nchi kwa kuungana kwa vikundi mbalimbali. Muungano huu wa vikundi na makabila ukawa taifa na kundi ufalme wa kwanza wa Israeli wakati wa mfalme Sauli aliyefuatwa na Daudi na mwanaye Suleiman. Baada ya kifo cha Suleiman likatokea farakano na jina la Israeli likatumiwa na ufalme wa kaskazini, wakati mji mkuu wa kale Yerusalemu ukaendelea katika mji mkuu wa ufalme wa Yuda. Falme zote mbili zilishindwa katika vita, na kuanzia mwaka wa 587 KK hapakuwa tena na dola la kujitegemea, bali dola lilikuwa chini ya falme mbalimbali kama vile Babylon, Uajemi na Ugiriki ya kale. Lakini harakati za Wamakabayo za kurudisha uhuru ziliweza kuwafukuza Wagiriki na kuanzisha ufalme wa Kiyahudi kati ya mwaka wa 140 KK hadi mwaka wa 4 KK. Hata hivyo, kuanzia mwaka wa 63 KK ufalme huo uliwekwa chini ya ulinzi wa dola la Roma na polepole kugawiwa na hatimaye kuwa jimbo la Kiroma. Hiyo ilikuwa ni tangu mwaka wa 70 BK. Maangamizi ya Yerusalemu mwaka wa 70 BK huhesabiwa kama mwisho wa Israeli ya kale. Wataalamu wengi wanaona tayari uvamizi wa mji wa mwaka wa 587 KK na Wababeli kama mwisho wa kipindi hiki na kuangalia kipindi kati ya mwaka wa 587 KK hadi mwaka wa 70 BK kama kipindi kipya. Israeli wakati wa Yesu. Wakati wa Agano Jipya, mji wa Yerusalemu pamoja na nchi ya Israeli pamoja na Palestina zilikuwa chini ya dola la Roma ambalo lilitawala maeneo yote yanayozunguka bahari ya Mediterania. Mkuu wa dola alikuwa na cheo cha Kaisaria akikaa mji wa Roma, Italia. Waroma walidai utiifu na kodi za mataifa na makabila yote yaliyokuwa chini yao, lakini hawakuwa na neno juu ya utamaduni wao pamoja na dini zao. Utawala wa Kiroma ulirahisisha biashara na uchumi pamoja na mawasiliano katika maeneo haya yote. Waroma hawakuwa na mitambo ya injini, lakini walikuwa na wataalamu wa uhandisi. Walikuwa hodari sana kujenga barabara na nyumba za ghorofa. Majengo kadhaa walioyajenga husimama mpaka leo. Magofu ya miji yao yanaonekana leo hii kuanzia Misri, Algeria hadi Ujerumani na Asia. Wasanii wao walichonga sanamu za mawe za kudumu. Israeli na Palestina ilikuwa na serikali yake ya Kiyahudi, lakini pia na liwali au gavana wa Kiroma. Waroma walizima kwa ukaribu majaribio yote ya kupindua utawala wao. Wayahudi katika Israeli walijaribu mara mbili kuwafukuza Waroma nchini. Hiyo ilikuwa ni miaka 66 mpaka 73 BK mpaka 135 BK. Kila safari Waroma walilipiza kisasi, wakichoma moto miji na vijiji na kuwafanya wananchi kuwa watumwa au kuwaua kabisa. Hii ndio Israeli ya kale.